Basi sawa. Lakini pia na nyinyi msiniangushe, kwa sababu mimi tayari kila kitu kabisa tuliokuwa tumeshapanga yote nimeshatekeleza na nimeamaliza.
Hilo limeisha. Hilo. Mimi binafsi Mr. Matambiko nakuahidi hatutoweza kukuangusha. Hatukuangusha. Kweli hatukuangusha. Yaani hilo limeisha. Sawa?
Poa.
Ila tu hapa mimi ninachokiona hapa, ngoja nikuache kwanza nielekee hivi. Yaani hapo unavyoona nilikuwa nataka nipige ndege wawili kwa jiwe hili.
Moja.
Umeniita wewe, afu na mama yule mama Kisukuru, mama Kisukuru naye kaniita njoo. Sasa sijajua naye ananipa shida gani. Okay, tusiongee sana, mimi ngoja nikuache.
Haina shida.
Yaani hapa tunakuwa kazi bali mshaba. Bolingo time, bolingo time, muda bolingo time maana.
Amenifurahisha. Najua hata na mimi leo kale nikamisha ya swala langu siwezi nikajilazia damu. Karibu mwanangu, sisi tuko hapa nyumbani.
Ah, kwa mama mimi nipo.
Sisi tunahangaika na masuala ya shamba haya.
Shamba tena?
Ndio.
Mwenyewe mama kaenda shamba, mwenzangu nikapita hivi, nikaona jojo wasalimie. Na tena kuta shamba tena mama.
Mama wa close tena.
Mimi na shamba vitu vili tofauti jamani, sema tu kweli.
Wewe hatari sana.
Ni mama mwenyewe ananijua. Nikianza shamba wenzangu mara ya shamba sio kweli.
Haya, mimi jamani sina muda mrefu, nataka niondoke. Niende shamba tena. Vipi lakini nyumbani?
Kwa mama jambo, baba jambo, wote yani kwa kifupi wote hawajambo. Wapo sawa.
Mzee mwenzangu anaendelea vizuri.
Jambo, naenda anajitafuta kidogo ajambo.
Basi ni jambo tena. Mimi nataka nikimbie shamba tena. Mwana, nibakisha chai ndani.
Nipo.
Niletee basi rafiki yako apate kunywa na yeye. Najua tena.
Sawa mama.
Haya, jamani. Mimi sina muda mrefu hapa. Nataka niwaache muendelee kumfariji mwenzako hapo.
Haya.
Haya.
Ila kurudi mama.
Ai, mimi tena. Hata sikumbuki.
Vipi ndugu yangu?
Ya udu wangu anakusema mama katoka hapa kasema kanipe chai, niseme tena kuna lingine.
Wewe naye.
Ah, mimi kama unajua kada yangu humu tu.
Hauna baya kwa hiyo.
Sawa, wewe kwenye kula mimi nina baya. Thubutu. Hebu kalete bwana, maana tuongeongee mambo mengi.
Haya, ngoja nikakuandalia.
Haya, poa.
Mkubwa, shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Jambo.
Mnaendeleaje?
Si wazima mkubwa. Damwana, shikamoo.
Baba, mambo.
Poa, nikumisi shoga yangu.
Unishindi mimi mpaka nimemng'ang'aniza mama, twende twende.
Hata hivyo ni amening'ang'aniza, naomba nipeleke, nipeleke. Nikasema mama twende nikupeleke. Na sijui kama tutakuta na masika hii.
Hapo nipenda shoga yangu mie. Hapati la ajabu.
Na upole wake maskini.
Hajabadilika.
Kweli kama babangu.
Nikajua nikienda nikirudi nitakukuta kidogo umechangamka.
Jamani, mimi mtu wa kijijini tena jamani, mambo ya kuchangamka hayo ni ya mjini.
Wewe kumbe ndo najipoteshaga sasa. Kuchangamka yani kwa mtu aina yoyote, iwe shamba, iwe mjini, ni vile vile.
Kweli tena mimi natamani siku moja nije niende mjini nikaone palivyo, nione magari.
Ai.
Haya. Pia tuna muda mrefu, nataka turudi nyumbani. Vipi lakini hata chai?
Sasa mambo ya chai tena jamani, mpaka niende shambani nikatafute miogo nije nipike chai. Mdomo chai bado sasa. Nilikuwa nimepanga nikiamka hapa niende nikapige miogo.
Siku nyingine.
Sawa.
Wewe vipi tena? Kuna matatizo. Matatizo?
Ndio.
Matatizo gani?
Damwana ameshikwa na uchungu.
Uchungu?
Ndio.
Uchungu umemwacha saa ngapi?
Sasa hivi.
Hebu tuondoke. Tuondoke, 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 tuondoke.
Dule. Dula.
Oya. Ah, ndugu yangu vipi?
Fresh arambie.
Fresh, mambo vipi?
Ah, fresh.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Niambie.
Ah, shwari.
Eh.
Tufanye ndio kwa muda tuondoke.
Ah, haina shida ndugu yangu, tuondoke.
Poa, tuenzetu.
Halo? Eh, habari? Eh, safi kwema. Kuna tatizo? Haya mama, nakuja sasa hivi, nakuja. Nakuja sasa hivi mama. Haya, sawa sawa.
Hivi ndugu yangu.
Ndugu yangu, nimepigiwa simu hapa na mama. Kuna tatizo kuhusiana na shemeji yako.
Kwa tunafanyaje?
Sasa naomba unipeleke mara moja.
Haina shida, tuondoke.
Ah, sawa.
Sasa hivi Nyakyusa hivyo. Nyakyusa.
Bwana Dula, pole sana.
Naam, asante sana.
Kwa sababu haya ni maisha.
Ndio,
Alitangulia, kachatangulia.
ndio.
Yeye katangulia, tunafuatia. Haya ni maisha.
Hata mimi pia najua mipango ya Mungu.
Ndugu zangu. Jamani pole.
Asante bana.
Asante bwana.
Sasa ngoja tuache.
Sawa sawa, ila asanteni sana bana.
Hamna shida.
Ah,
Bwana Abdalla, poleni sana ndugu zangu, poleni sana sana.
ah, asante sana ndugu yangu. Sawa,
Hali ya kuwa kwamba Mungu ndiye aliyopanga na ndio Mungu ndiye muweza na kila kitu.
ndio. Sawa sawa ndugu yangu, asante sana bana.
Mbona Dula? Kila anayekuja anakupa pole. Na kila anayekuja anasema huu ni uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ndio,
Kwa hiyo usichukulie hasira kumshukuru Mwenyezi Mungu, tukufuru.
sawa sawa. Basi sawa, haina shida, haina shida.
Mwanangu.
Eh,
Usikae kwenye hali ya huzuni,
ndio baba,
kwani kifo kimepangwa. Hii ni mipango ya Mungu na tayari ameshapanga. Yeye ametangulia, lakini safari hii sio ya kwake yeye peke yake, ya kwetu sisi sote tutakwenda huko.
ndio baba.
Sawa mwanangu?
Sawa,
Sasa hivi usikae roho yako ikawanyang'ama moja kwa moja. Hapana mwanangu, wewe bado ni kijana, tena kijana mdogo.
ndio,
Umenielewa mwanangu?
nakuelewa baba.
Na kama kijana mdogo utapata tu mtoto mwingine. Sawa mwanangu?
Sawa kabisa baba,
Sasa usikae kwa unyonge.
nakuelewa.
Sawa, natakiwa kuwa
Sawa baba.
twende, twendeni.
Sawa.
Kama tulivyokubaliana washirika wenzangu, nimeamua kukitoa kichanga hiki badala ya binti yangu. Hivyo basi nimetimiza wajibu wangu. Hivyo basi nimemleta kwenu ili kutimiza ahadi yangu.
Sawa sawa binti wewe. Katika majambo hujawahi kukosea katika majambo haya. Mimi nikupa pongezi sana.
Umejitahidi sana. Tunashukuru kwa hilo.
Na pia kutokana na wenzetu wametoka wameenda kwenye majukumu mengine, kama unavyojua kwenye kazi zetu za kichawi. Ukifika muda huu watu wako na mihangaiko mingine. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kuchukua dhamana ya wengine. Anaonekana hajai kunya huyo. Basi ngoja mimi nimchabishe.